Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Walei Tuzungumze, kipindi ambacho kinakupatia mambo mbalimbali, lakini hasa kinazungumza kuhusu walei pamoja na uongozi. Lakini ndani yake tunayo mada kuu kabisa ambayo tunatembea nayo kwa mwaka mzima wa 2024. Mada yetu inasema kliniki ya uongozi, na ndani ya kliniki ya uongozi basi yapo mambo tofauti tofauti. Mimi ni Selina Joseph Matuja, nikukaribishe sana ndani ya studio. Siko peke yangu, niko pamoja na wageni wangu hapa ambao pengine wakijitambulisha itakuwa vema sana. Nianze na dada aliye pembeni yangu, karibu sana.
Asante dada Selina, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Adolfina Rwambano, ni mwalimu wa utume wa uimarishaji familia Tanzania.
Asante sana, karibu mwalimu, tumefurahi kuwa pamoja na wewe.
Asante.
Niende kwa dada yangu pale.
Asante Daselina. Ninaitwa Rose Gerard, natokea parokia Mtakatifu Clara wa Asizi Mongo la Ndege. Paroko yetu ni Abraham Sofe, mheshimiwa. Ni katibu wa timu yetu ya uinjilishaji utume wa walei jimbo kuu la Dar es Salaam.
Haya, karibuni sana, na moja kwa moja tuanze kipindi chetu kwa sala.
Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba utuonyeshe uso wako wa huruma, utusindikize sisi wanadamu katika hija ya maisha yetu hapa duniani, ili tuweze kujitakasa na hatimaye kupokelewa kwenye huruma yako isiyo na mwisho. Tunakuomba utuokoe tusije tukapotelea kwenye moto wa milele, sehemu ambayo e Bwana hakuna tena fursa ya kutubu. Tunakuomba utujalie neema ya kuishi daima maisha ya kukesha, ili tutakapofariki dunia tujaliwe pumziko la amani mbinguni kwenye uzima wa milele pamoja na wewe na Utatu Mtakatifu na watakatifu wako wote, unaishi na kutawala daima na milele. Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema,
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mwenye heri Isidori Bakanja, msimamizi wa utume wa walei, Enyi malaika na watakatifu wote wa Mungu, Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utuombe. Mtuombe. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Na mpenzi mtazamaji, kwa sala hiyo ya ufunguzi, tuna imani basi uko pamoja na sisi ukitembea na sisi katika kipindi hiki cha Walei Tuzungumze. Kipindi kilichopita, labda niwadokeze, tulikuwa pamoja na kina Mwalimu Veran ambapo basi walizungumza mambo mengi, lakini kikubwa na jambo kubwa sana la kwanza ambalo walisema tuwe na upendo. Kwa maana ukiwa na upendo utafanya yale ambayo ni mazuri. Na ninatazama mada yetu hapa inasema tuitunze miili yetu na miili ya wenzetu. Hii ndio mada ambayo tutaizungumza siku ya leo. Karibuni sana na tutaanza. Kwa nini pengine tumeleta mada hii inayosema tuutunze miili yetu na miili ya wenzetu? Juma lililopita tuliona upendo, lakini pia tukaambiwa mambo tofauti tofauti, mambo ya Agano la Kale na Agano Jipya. Tukamwona Yesu Kristo ndio Agano Jipya kwa leo. Basi karibuni sana. Tuanze na dada Rose Gerard, pengine unaweza ukatufafanulia kwanza, tuingie kuona namna gani tumeleta mada hii siku ya leo.
Asante dada Selina. Tutasikia hapo somo ambalo linatoka waraka kwa Wakorinto, lakini linasema kwamba ninyi si mali yenu. Yaani hii miili si mali yetu, ni mali ya Mungu. Na miili yetu hii Mwenyezi aliiumba akitegemea tuwe na matumizi nayo ya kumtumikia yeye kwanza kabla tujaenda kwenye shughuli zetu sisi kama binadamu. Na ametaka miili hii iheshimiwe, iendelee kutunzwa. Tukiwa tunatunza, nikitunza mwili wangu basi niheshimu na mwili wa mwanadamu mwenzangu akiwa hai ama hata akiwa ameshafariki.
Kwa maana nyingine, kuna Waswahili wanasema usiue usijiue, yaani usijiue usiue.
Ndio. Ndio kwamba uhai si mali yako, kama wale watu wa uhai wanatuambia uhai si mali yako, uhai ni mali ya Mungu na ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa kwa nini tumeleta mada hii? Tukiwa tunaongelea tuko katika mwezi huu kwa heshima ya kuwaombea roho za marehemu, lakini pia na sisi tukitafakari fumbo la kifo, namna tunavyopaswa kuishi vizuri, lakini kuomba neema ya kufa vizuri.
Marehemu wote.
Na katika kufa huku kuna wakati sasa wengi wanaona kama mwili ule hauna kazi tena, lakini mwingine anaona yeye ni mwili, na ni hatari sana mwanadamu anapojiona mimi ni mwili. Yaani Rozi najiona mimi ni Rozi ambaye ni mweusi kidogo, ngoja nikajichubue. Ni Rozi ambaye sina shepu nzuri, basi nijitengenezee masindano niwe na shepu. Ni Rozi ambaye ni mwanamke lakini kama nataka niwe mwanaume. Ni Rozi ambaye naweza nikafanya chochote na huu mwili. Sasa katika kutizama hayo ambayo ni madhaifu na mabaya, tunapaswa kuitunza miili. Umezaliwa ni mweusi, utunze huo huo mweusi. Umezaliwa hujaweza, yani una maumbo labda madogo na nini na nini, labda yale mazoezi ya kawaida, lakini haipasi nikachome sindano niwe na maana ni makubwa, nichome sindano sijui na hivyo, nikae nitulie. Sasa kwa nini? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba kwa kupenda kwake, na yeye ndiye ametaka tuwe hivyo, na ametushirikisha kazi ya uumbaji. Utaona dada Selina, wakati mwingine watoto wetu tukiwa tunatunza pia miili ya wenzetu, mama anaweza akamwambia mtoto wake, mwanangu, kwa kuwa uko labda darasa la 7 unaweza ukapata mimba, atamchomeka vitu. Kuna madawa pia ya kienyeji, kunywa dawa hii ili usipate ujauzito, sijui meza P2 ili usipate, fanya hivi. Saa nyingine tunawatengeneza watoto, tunawatoga masikio mpaka hapa juu, anapokuja kushtuka amekuwa hakuwa anataka, anaona kero, afanyweje tena, wezi. Lakini mwingine tumewachora watoto, achana na ile ina kama ina heshima, ina uzuri wake, lakini kwa ile michoro unachora kwenye mwili kabisa.
Michoro ile ya kutumia sindano kwenye ngozi.
Lakini mwingine amejikata fulani, yani amechezea mwili wake kiasi kwamba ukifariki ukienda mochwari anasafishwa, unajiuliza huu mwili au nyoka? Maana mwili uko kama yani umeandikwa andikwa ni kama ubao, sio ubao.
Kama ubao.
Lakini sasa ameenda amelewa, umepigana na ngeu kila mahali. Umeenda umesema sijui mimi nataka niwe na maumbile madogo, umeenda kutumia sijui mavitu gani huko, umejiharibu. Atatupitisha dada Dolphina. Kwa tumepata changamoto ya malezi kwa sababu tunataka tufanye tunachotaka. Na dada Selina, utasikia kuna watu wanapenda kusema mwili ni wangu, hata nikifanya si mwili ni wangu. Niache nifanye ninavyotaka, si mwili wangu. Au mtu anambia mwache, akianguka akiumia ni mwili wake mwenyewe. Nitunze wangu. Na ninapoona Adolfina anataka kuharibika kwa sababu kuna mahali amejiachilia, nimwambie kwamba usifanye hivyo. Hii pombe unaokunywa kupita kiasi itakuletea madhara. Mwili huwa utunzwi kwa nje tu, nitunze ini, nitunze figo, nitunze kila ndani viungo vya hizi internal organs nizitunze vizuri, nitunze na kucha zangu nimepewa nizitunze.
Kwa kujali afya sasa.
Tumetaka urembo mpaka tumekuwa yani tunachukua gundi tunabandika nywele, tumechukua gundi tunabandika kucha, tumechukua gundi tumeenda kutengeneza. Kuna maskentaiti fulani yanauzwa siku hizi liko kama nyama. Yaani anakwambia ukivaa mtu akikugusa hivi anasikia nyama kabisa, lakini sio. Ni nini? Anataka aonekane ana shepu. Sasa tunauza hizi heka zote. Ni nini maana yake? Unakufa kwa ajali, watu wanakubeba wanakupeleka mochwari siku ya kwenda kuvishwa, unakutwa mama umepiga liskentaiti lako la hayo manyama nyama yametengenezwa, wakilivua yaani huko kama fito mwembamba hivi. Sasa maiti yameenda wapi? Kwa hiyo jambo la ajabu, kuna mmoja alifariki wakati wanamuosha tulicheka, mmoja akasema hilo ni skentaiti naliomba, mwingine akasema mwache zikwe nalo. Yaani ilikuwa kama tunachekeshana fulani, lakini ni wewe ulivyo umekufa unayo madude.
Ulivyotaka.
Ndio maana tukasema tunaposema tutunze na kuheshimu miili yetu pamoja na kuitunza na kuheshimu miili ya wenzetu, usiseme tu tumbake huyu, unamharibu. Si tumfanyie kinyume na maumbile, Unamharibu. Yaani usithubutu kuuharibu mwili wa mwenzako kwa sababu eti nampa hela, kwa sababu eti sio wa kwangu ni wa kwake. Hata kama yeye anakuja anataka uharibu, mwambie hapana, jitunze. Kila kitu kiungo kimeumbwa kwa ajili ya matumizi mbalimbali, mdomo kwa ajili ya kuongea, kwa ajili ya kula, pua kwa ajili ya kunusa, masikio na nini na nini. Sasa tusije tukafika tukaenda tofauti. Hiyo ndio sababu haswa ya labda anaweza akatuambia dada Dolfina, akatusomea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1004 na walau na 1005, tuone ambavyo Mama Kanisa Mtakatifu anatufundisha kwa habari ya kutunza miili, alafu tuendelee.
Kutumia mada hii siku ya leo.
Dada Selina. Dada Dolfina, karibu.
Asante, asante. Enda kusoma Katekisimu ya Kanisa Katoliki andiko namba 1004. Katika kungojea siku ile, mwili na roho ya mwamini tayari kushiriki heshima ya kuwa ndani ya Kristo. Heshima hii yamdai mtu au heshimu mwili wake, lakini pia miili ya wengine, na hasa wale wanaoteseka. Mwili ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Naye Mungu alimfufua Bwana, na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake. Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Ninyi si mali yenu wenyewe, bali mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Namba 1005 inatuambia ili kufufuka pamoja na Kristo ni lazima kufa pamoja na Kristo. Ni lazima kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Katika kwenda huko, yaani kifo, roho hutengana na mwili, nayo itaungana na mwili wake siku ya ufufuko wa wafu. Amina.
Asante. Umeona? Na tunafundishwa wakati Bwana Yesu anafufuka, Maria Magdalena alitaka kumgusa, alipomwona alifurahi sana, akataka kumrukia mguse. Bwana akamwambia usiniguse, sijapaa bado kwenda mbinguni. Lakini katika Kristo alipogeuka sura, mavazi yake yakametameta na akawa alionyesha pia mwili wa utukufu ambavyo utakuwa. Kwa hiyo akili za mwanadamu ni ndogo sana, akili za Mungu ni kubwa, ni kuu. Kwa hiyo yeye aliyesema baadaye tutakuwa na miili ya utukufu, yeye asiyesema uongo tutakuwa nayo. Pamoja na kwamba huu mwili utazikwa kaburini, tutaona kama umepotea, labda miaka 1000 imepita, kwa hiyo mifupa imepotea na huo mwili haupo. Tusisahau Mwenyezi ana nguvu. Akisema nitavisha roho miili mitukufu, lazima atafanya hivyo. Yeye ana uwezo.
Amen.
Unakumbuka wakati anaweka nini pumzi na nyama kwenye mifupa katika ndani. Kwa hiyo utakuja kuona jinsi ambavyo ana uwezo huo mkubwa. Kwa hiyo kuna wakati wanadamu kwa akili zetu ndogo za kawaida tunadhani ndio mwisho wa kufikiri kwetu, ndio mwisho wa Mungu kufikiri. Tunasema bora mtu akisharudi mavumbini amerudi, hawezi kufufuka tena. Hapana. Kristo atakuja, ndio inaitwa mwisho wa dunia, na atafufua wote waliotenda mabaya na waliotenda mema. Waliotenda mema watavishwa hiyo miili mitukufu. Mi waga nasema huenda tutarudi kama vile alivyokuwa Adamu kabla hajatenda kosa. Na waliofanya mabaya watafufuliwa na watakwenda si na miili mitukufu tena. Miili sijui itakuwaje hiyo, lakini watakwenda katika daima kuishi katika moto wa milele, kuishi na shetani katika adhabu ya milele. Kwa hiyo Mungu tunamsia tusaidie kwamba tuheshimu miili. Daselina, wewe ulizaliwa tumejikuta huko hivyo au kuomba kwamba nizae hivi nizae hivi, lakini unakuta maelekezo kwamba tunza mwili wako, usiuchezee mwili wako, usinywe, ukinywa pombe kupita kiasi uta madhara haya na haya, ukila kupita kiasi madhara ni haya na haya. Tulikuwa tunafundishwa pia dawa, unasikia tu maumivu unatumia dawa ya maumivu. We, kwa hiyo
Kichwa kinaniuma tayari ushachukua nini?
dawa yote umeshameza.
Sijui Panadol au dawa yoyote tu.
Lakini kuna kingine kibaya tunafanya wamama, tunaenda kusuka, tunachukua, tusizitaje majina tunachukua zile kali kabisa, zile zina ya kumeza na ya kupaka. Kwa hiyo na meza, na kumbuka kile kidonge wanasema meza kimoja tu. Sasa sisi kwa sababu tunaenda kusuka nywele zinavutwa, tunameza leo viwili. Alafu tukishamaliza kusukwa tunapakwa ile jeli yake. Ni hiyo hiyo dawa.
Kwa hiyo ukitoka hapo Daselina husikii, unasema nisisikii maumivu hata. Umepiga ganzi kichwa. Sasa unamaliza siku 3 mpaka nywele zilegee.
Yaani hapo Sasa hapa ni kwa ajili ya urembo wa nywele, si ndio?
unakuwa madhara. Kabisa, watu wanafanya hivyo.
Unapoenda kusuka, kwa hiyo kabla hujaenda kusuka unakunywa kidonge cha kupoza maumivu.
Sio kimoja.
Ehe.
Yaani kama dozi yake ni kidonge kimoja. Anakwambia kunywa viwili ndio uta. Kwa hiyo ukinywa unapigwa ile ganzi papo.
Anakunywa viwili.
Yaani kama umepigwa zile ganzi za hospitali za kupiga operation ujue.
Ehe. Ah.
Unavutwa. Mimi nimeenda siku hiyo ananielekeza jinsi ya kumeza.
Na wewe ukameza.
Bahati sikumeza, nilikuwa na mume wangu siku hiyo, alafu kama bahati kabla hajaondoka sana nataka nikachukue rasta, nikawa naomba niongezee hela. Yule dada akasema unaona dawa fulani ya kupaka na alisema kama ni hivyo na usisuke. Nini unapaka? Hii hiki kidonge Rozi kina mezwa kimoja. Wewe unameza viwili na baada ya hapo kuna cha kupaka.
Mhm.
Nikamwambia lakini niseme tu ukweli nilipaka. Ile ya kupaka nilipaka. Nilirudi nyumbani akasikia harufu. Sijai kusuka tangu hiyo siku.
Ehe.
Kama ni hivi na usisuke. Kwa hiyo wengi nikwambie, ninyi ambao msuki sana, aisee wanapaka yanaitwa sijui manini nini, sitaki kuyataja, sije karibu soko la watu, lakini kuna vya kumeza na vya kupaka.
Ndio. Tunapotea.
Sasa tunaharibu kichwa kwa sababu kichwa kina, yani popote unakopaka mpaka unakuja usikii maumivu, imeenda kwenye damu, imeenda kwenye baadhi ya misuli, kwenye baadhi ya mishipa na nini na nini na nini. Sasa katika kutunza miili tusifanye tu mradi vipo. Dunia, huu ulimwengu unaotaka ndoa za jinsia moja ni ulimwengu ambao una uwezo wa kufanya chochote kile kibaya na hata wasiogope. Sasa sisi tuwe wajanja. Yesu anasema kuweni kama nyoka. Nyoka akiona hatari anaficha kichwa. Kwa hiyo na sisi tuwe na hekima. Hakutuambia tuwe kama nyoka katika ubaya, yani tuchukue tahadhari kwamba tujue sawa unataka nipake. Hapana, sitapaka. Tusuke tu nywele za kawaida. Hata kama tunasuka nywele nzuri, sisi tutafanya nini, tutafanya nini, lakini tuepuke hayo. Na wanaotusuka wasituweke tu, ni mradi wanatuweka hayo madudu. Wakati mwingine unawekwa hayo, baadaye unaingia kwenye stima. Yaani ni shida juu ya shida. Baadaye tunasema amepata kansa ya ngozi ya kichwa. Tunaanza kutesa watu kutuhudumia. Lakini tuliyataka wenyewe. Tunajichubua, hujaona? Unakuta mtu amejichubua mpaka ameungua kabisa. Unataka nini? Nataka uzuri.
Tembea unakuta mishipa inaonekana nje kabisa.
Na ndio.
Dada Adolfina, tumesikia umetusomea hapa maandiko.
Ndiyo.
Pengine wewe unajua unayo tafakari kuhusiana na hiyo, au kuna kingine ambacho wewe unaweza ukakizungumza, hasa tunapozungumzia tuitunze miili yetu na miili ya wenzetu.
Ndiyo dada Selina, nina neno kidogo la kuchangia hapo katika kuitunza miili yetu na kutunza miili ya wengine. Swala zima la kutunza miili yetu naweza nikasema linaanzia utoto katika malezi.
Mhm.
Sasa katika malezi, unajua watoto wanajifunza wanapokuwa, wanajifunza, wanaona mzazi anafanya nini. Ndipo pale mtoto huyu anaona kumbe mama anapaka hivi, mama anajiachia, anafanyeje, matumizi yale ya dawa za ovyo ovyo, unakuta mtoto anaiga yale. Lakini katika kutunza hii miili ya kwetu, pia sisi wenyewe tumegubikwa na wimbi kubwa la utandawazi na teknolojia ambayo imefanya ulimwengu sasa hivi, kama alivyosema dada Rozi, yani kila mmoja anafanya anachojisikia kufanya na tunajisahau kama sisi hatujajiumba, tumeumbwa. Sasa katika kumheshimu Mungu tunatakiwa tuishi,
Tunajisahau kama sisi kwamba tumejiumba, kumbe tumeumbwa.
yani tumeumbwa.
Mhm.
Maana mtu mwingine anasahau kabisa kama kuna Mungu. Lakini katika maandiko matakatifu Mwenyezi Mungu mwenyewe katika kile kitabu cha Mwanzo aya ya kwanza, amini sura ya kwanza aya ile ya 27 ametuambia kabisa na tufanye mtu kwa mfano wetu. Yaani tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa kama tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu hakutuumba sisi sema tujishtukie kuwa sijui wabaya au tuingize vitu katika miili yetu ambavyo havitakiwi. Tumeona wengi sasa hivi wanaingia katika kujipangia wenyewe masuala ya uzazi pasipo kufuata ule utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameuleta, ambao Mwenyezi Mungu alitupatia kwamba nendeni mkazaane, mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaijaze dunia. Sasa watu wanaenda wanafanya wanavyotaka, akijisikia leo anaamua sitaki kuzaa. Tunashindwa kusimamia miili yetu na kuiheshimu pia. Katika kuto kuiheshimu ndipo pale tunaona tunaanza Kujiwekea vitu ambavyo sio sahihi.
Mm.
Lakini pia hatuheshimu miili ya wenzetu, ndo tunaona tumeingia katika janga kubwa la kulawiti. Naona familia nyingi zimeingia katika kwa wajomba, sijui mashangazi
Mm.
Baba wadogo.
wanaenda wanalala na vijana wadogo wadogo ambao yani mvurugano umekuwa mkubwa. Lakini pia tukiachana na huo mvurugano, watu wamekuwa wazembe, hawataki kutafuta kwa uhalali. Mtu hataki kuumiza kichwa, hataki kuumiza mwili wake kwa ajili ya kutafuta.
Mm.
Mm.
Anaamua kuingia sehemu ambazo zitamletea madhara yeye baadaye.
Mm.
Kwa namna moja au nyingine, anajikuta anajiingiza kwenye maradhi ambayo pengine angeweza kujizuia, lakini kwa ajili ya uzembe anaingia labda kwenye ngono zembe, anakuja anapata maradhi.
Mm. Mm.
Naona katika kulawiti watoto wengi sasa hivi wameathirika mashuleni, wameathirika.
Mm.
Tunaona vijana wengi sasa hivi, vijana wengi wanasema wazi, wanasema mimi niliharibika nikiwa labda shuleni, mwingine
Mm.
Mm.
niliharibika nyumbani, tulikuwa tunakaa na mfanyakazi wa kiume, nilikuwa nalala naye chumba kimoja. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kile ambacho wewe upendi kufanyiwa basi usimfanyie mtu mwingine.
Mm.
Lakini pia kile unachoona kina madhara kwako usikifanye kwa mtu mwingine, kwa sababu unapokifanya kwa mtu mwingine, na we pia kumbuka, siku moja kitakuja kurudia.
Mm.
Kama sio wewe, basi familia yako, kizazi chako, mpaka kile cha nne, kile kibaya unachokitamka au kukifanya kwa mtu mwingine lazima utalipia.
Mm.
Mhm.
Au kwa mfano unakuta mwingine labda tumesikia hapa na pale, amemkuta labda mwanamke yuko na mume wake, ana bila kujali anachukua mafuta yaliyochemka anammiminia usoni, anamharibu.
Mm.
Anamharibu
Au anatafuta vijana wanambaka yule mwanamke mpaka wanamharibu. Yaani tunajiuliza ushetani gani huo? Hata kama ndio unalipiza kisasi, hata kama ndio hasira, hata ingekuwa ni nini hiyo, ile mada iliyopita, upendo.
Mm.
Ukiwa na upendo unajitizama kwamba mimi Mwenyezi amenisamehe mengi, ni kweli nitaumia, lakini kumaliza kweli hivi ndio hiyo uliosema utafanya na utaona hamna shida, lakini wanasemaga ubaya unarudi, na ukirudi unarudi na riba, haurudi kidogo, unarudi mpaka unakufundisha adabu.
na riba.
Ukitoka hapo unasema sasa hivi hebu nijitahidi nitulie, niwe na nidhamu. Kwa hiyo ni rai yetu kwamba wale wanaopenda kuwatesa wenzao, au unakuta umemfumania unamvuta nywele zake mpaka unazing'oa hivi, tunajiuliza sawa, ni hasira, ni kisasi, ni kumkomesha mtoto wako akifanyiwa hivi au ukifanyiwa, sio kwa sababu nina nguvu za kufanya basi nafanya. Kwa hiyo katika kuitunza na kuheshimu miili yetu, tusiwaumize wenzetu, tusiwatese wenzetu, tusiwaue ovyo wenzetu, lakini hata kuitunza miili ya watoto walioko tumboni. Ana mwili utepetepe bado siku zake labda ni siku 2-3 za ujauzito.
Mm.
Usiseme hiki ni damdamu tu. Hapana, tunza mwili wake. Ni mwili wa mwanadamu katika steji ya mwanzo. Tunza ule mwili. Kwa hata mimi nitakapojiwekea mavitu ambavyo mtoto anataka kuja kwenye tumbo la uzazi ili atulie, nakuta kuna kitu kiko pale hawezi kukaa, tayari nimemuua huyu mtoto. Na watu wanasema lakini haina shida, ni damu. Sio damu. Tayari ule muunganiko wakati unafanyika tu, roho ya Mungu imeingia pale. Kwa hiyo Mwenyezi anaumia kwamba mtoto huyu niliyeweka kusudi langu ndani yake, niliyempangia maisha atafanya 1 2 3, hapa ninamkosesha haki ya kumuita jina, ya kumbatiza ama kama ni dini yoyote. Alafu nimemkosesha heshima ya kufanya kazi zake, familia, labda wito fulani, kuzikwa akifa. Yaani unamkosesha haki nyingi, lakini mtu anaona tu haina shida, ngoja nikatoe mimba mara moja. Unafika kwa mtu anakuambia yani nakwambia nimetoka kutoa mimba, tumbo linauma. Yaani kama vile ametoka kutoa jipu juu.
Kitu cha kawaida.
Unaeleza umetoka, yani ile haina tofauti na kumchukua Selina nikakuua nikakuzika. Ni kwamba wewe tayari ni mtu mzima, huyu ni, na huyu asiyejitetea adhabu yake kwangu ni kubwa kuliko hata ningemuua ambaye anaweza kujitetea. Uliona wajuzi alijitetea, alipambana, Mungu akamsaidia.
Mm.
Sasa huyu mdogo ni naye ambaye hawezi kujitetea, au unakuta kamesha kuwa tayari ana feeling zile. Kwa hiyo unapomkatakata na ile mikasi anaumia, kanateseka mpaka kanatolewa, kanatupwa kwenye dustbin kama.
Lakini dada Rose, pengine imekuwa yani, niseme chanzo hasa ni nini?
Anaongea.
Kwa sababu kama mtu anafikia kuwaza kwenye familia, unaweza kukuta baba na mama, lakini wanaona huyu mtoto kama amekuja kwa bahati mbaya.
Ndio.
Wanawaza labda sijui jambo gani. Ni kwa nini kimekuwa jambo la rahisi sana labda kumwambia nenda katoe hii mimba sio yangu, yaani usinijue. Kwa nini hii imetokea hapa? Kuna kwa yani kitu gani ambacho kinasababisha? Ni hofu, ni wasiwasi tu, au hicho kitu kinakuja ni kama kitu kibaya?
Mimi naweza kusema ukiangalia makundi ambayo wanaelewa maana ya uumbaji na wanamthamini, wanamheshimu, wanamwogopa Mungu na wanasikiliza yale Mungu anayosema, si rahisi ukute wanafanya hayo. Hata yakifanyika nyumbani kwao, wameshindwa kulikataza kabisa, huwa wananyamaza. Sasa mimi naamini pamoja na kwamba wengine kweli wana imani, lakini ile hofu kwamba hili ni kosa nisilifanye, huu ni uuaji nisiufanye, hiyo ni sababu mojawapo. Yaani tuna Mungu lakini tunamuona kama Mungu fulani hana shida. Mungu yani hata nikifanya haya makosa hayana neno.
Kwa hiyo tunamchukulia Mungu poa.
Nina uhuru, tunamchukulia poa. Lakini mwingine anaona nina miaka 52 nina ujauzito, aibu. Lakini hamna aibu.
Aha.
Kwa hiyo ukijifungua hapo ukajifungua salama, labda madaktari wakwambie kuna changamoto, watakuelekeza cha kufanya. Lakini kama hamna, najifungua. Kama ni aibu, bora nikubali aibu kuliko nimuue huyo mtoto.
Lakini tuseme kwa mfano kama, yani kwa mfano hata watu wa afya ina maana wakikuta kwa mimi na miaka 50 60 lakini nimekuwa mjamzito, wanakukatisha tamaa au ni wewe tu unajihisi?
Ndiyo dada. Ndiyo. Mimi nahisi watu wa afya, tena dada Dolphina ni mtu wa afya, nao kuna wakati wana changamoto. Mama akiwa anatafuta ujauzito huwa anasaidiwa hata akifika miaka 60.
Saidiwa vizuri sana. Ndio, ndio.
Pale hawaoni kama huyu mama ana miaka mingi ataharibika. Lakini huyu ambaye ana watoto wawili akipata anamwambia umri umesogea mama, utapata shida. Kwa hiyo watu wa afya kuna wakati nao watusaidie. Mimi naamini wao mara nyingi huenda hawana shida kubwa, ni mimi ninaye kwenda.
Unaenda
Naanza kwenda kwa, si unajua tunaenda na majibu.
Kwa wasiwasi, unaenda
kujieleza vitu vya
Dokta, mimi nina umri umesogea, yani ni aibu, watu watanielewaje?
kwa wasiwasi.
Sasa dokta mwingine anaona shida tu bana, basi mama tayarisheni huko muende tuitoe.
Hii bahati mbaya.
Yaani hata kama anajua kabisa unaweza kujifungua, anaangalia wasiwasi wako, anaangalia na mtoto huko baadaye huenda hautomlea vizuri. Kwa hiyo wao daima wanasimamia mambo mazuri, wanajitahidi sana. Lakini sisi tukienda, dokta, nafikiri nina malaria, kichwa kinaniuma, naomba uniandikie dawa. Wewe umekuja kwangu mdogo wangu.
Dada Dolphina, hebu tuongeze hapo.
Na hiyo pia changamoto nyingine ni hiyo ambacho mama anaenda yeye mwenyewe anaomba. So mimi labda naomba, labda inaweza ikatokea daktari anayemkuta kama naye pia hana hofu ya Mungu na nini, anaweza akafanya hicho kitendo.
Aha. Akamfanya
Lakini walio wengi wanasaidiwa. Akiwa na umri mkubwa sana sana anashauriwa, anaambia kwa umri huu hutaweza kujifungua kawaida, nyonga zako tayari zimeshakuwa zimekaza, lakini tutakusaidia kwa namna moja au nyingine, tutakufanyia upasuaji ili tutoe mtoto.
zimekaza.
Kwa hiyo wanasaidiwa kwa hivyo, lakini wapo wale wanaoenda kwa wasiwasi. Anakuja anakuambia mimi bana, mimi umri huu na mtoto mwingine ana miaka 20, kwa mwanangu apate mtoto na mimi nipate mtoto, najisikia aibu. Lakini madaktari tunapaswa kufanya nini? Kuwashauri. Yule ni binadamu. Kama alivyosema Darozi ni kwamba yani siku ya kwanza mbegu ya kiume na kijiyai kinapokutana, tayari Roho wa Mungu anashuka. Tayari yule ni binadamu.
Kamili.
Yule ni binadamu kamili. Chochote utakachokifanya pale, tayari umefanya dhambi, tayari umeua. Ni sawa na kuua binadamu mwingine yeyote. Sawa na wale wanaotumia P2. Mimi kwa kweli ninavyoenda kuongea na vijana nawaambia wazi, tunapaswa kurudi kwenda kufanya kitubio kwa sababu wengi tunaua. Juzi juzi nilienda mahali fulani, wakawa wanauliza, mbona tumeambiwa ni emergency contraceptives? Nikamwambia hapana.
Ndio nini kwa Kiswahili umetuacha?
Yaani nasema hizi ni dawa za dharura za kuzuia mimba. Lakini kwa nini unakunywa? Kwa nini unatumia kwa wakati usi tayari unajua siku hizi ni siku zile za uzazi. Kwa hiyo unaenda kunywa ili asipatikane kiumbe mpya. Na wakati mwingine anakuwa amepatikana, ila kwa sababu umekunywa kile kidonge cha P2 tayari inaenda kuvuruga utaratibu mzima wa ile ngozi nyororo ambayo imejiandaa kwa ajili ya kupokea ule mtoto na kuanza kumlisha na kuanza kumtunza. Unaona? Kwa kitu kama hicho kuna matukio mengi ambayo yanafanyika ya uuaji pasipo kujua. Wengi wanatakiwa wapate elimu hii kwa kweli.
Haya, mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, ni kipindi cha Walei Tuzungumze, na leo tunazungumza kwamba tutunze miili yetu na miili ya wenzetu. Kwa maana nyingine, usiue, usijiue. Basi tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaendelea zaidi kuweza kufahamu kuhusu mada hii, na wewe pia utatupigia simu au utatutumia ujumbe mfupi kuweza kutushirikisha kile ambacho unakiona. Je, ni sawa kuweza kufanya vile unavyotaka kwa kuutumia mwili wako vile unavyopenda? Moja kwa moja tupate mapumziko. Haya, msikilizaji na mtazamaji wa televisheni Tumaini, tukiwa tunakukaribisha tena kuendelea katika sehemu hii. Mada yetu inasema tuitunze miili yetu na miili ya wenzetu, na tumekupatia nafasi wewe mtazamaji kwamba unaweza ukatuandikia ujumbe mfupi au ukatupigia simu kuweza kutufahamisha, je, ni halali kwako wewe au kwangu mimi kuutumia mwili huu ninavyopenda, ninavyopenda, au kama dada Rose alianza kutuambia hapa, mara umejichola chola, mara sijui umefanya nini, au pengine hata mtoto hataki hivyo unavyotaka kumfanyia, wewe unafanya unavyotaka wewe mwenyewe. Je, ni sawa na ni halali? Basi turejee tena, nije kwa dada Adolfina tuweze kuzungumza zaidi, hasa tunaona maadili au imani na maadili yanatupeleka wapi leo?
Ndugu mtazamaji wa TV Tumaini, maadili kwa nyakati za sasa tumeona kwa kiasi kikubwa yameporomoka. Yameporomoka nafikiri kwa ajili ya masuala ya utandawazi, teknolojia inavyokuwa, tunasahau kule ambako tumetoka, ambako wazazi wetu walikuwa wanapambana sana kutulea.
Tulitoka.
Mi huwa napenda kusema wazazi wetu walipambana kutulindia uzazi wetu mpaka hapa tulipofika.
Wazazi walipambana.
Walipambana kabisa.
Umesikia hiyo Darasa?
Kabisa.
Walipambana sana. Sasa nikishafika hapo nakuja sasa naona kwenye malezi na maadili kidogo kuna gap pale, kuna shida kidogo.
Kuna shida, kuna gap.
Kuna shida kidogo kwa sababu tunasahau ule wajibu wetu kama wazazi. Tunasahau kama wazazi tunapaswa tufanye nini. Na tumeona kwenye kile kitabu cha Mithali ile sura ya 22 aya ya 6 tunaambiwa kabisa mlee mtoto katika njia ipasayo, naye atakuwa hatosahau, hatoiacha hata uzee wake.
Ndiyo.
Kwa tunavyolea watoto wetu katika njia zile zinazostahili, tutagundua kwamba watoto hawa tutakuwa nao watakuwa kioo cha jamii, itakuwa pia mfano mzuri kwa familia, jamii pamoja na taifa na ndani ya kanisa. Kwa hiyo ni rai yangu ni kwamba niombe wazazi tuzingatie au tusimame imara katika kuwalea watoto wetu. Twende tukaangalie Katekisimu Katoliki inatuambia nini juu ya malezi ya watoto. Ile andiko namba 2221, ambapo dada Selina nitaomba tupitishe hapo kidogo mpaka ile 2223 na 2225.
Haya, 2221 nasema hivi: uzazi wa mapendo ya ndoa haukomei katika kuzaa tu watoto, bali unatakiwa kuendelea katika mafunzo yao ya maadili na malezi yao ya kiroho. Halafu niruke hapo au niendelee?
Endelea, endelea.
Madaraka ya wazazi katika malezi ni ya muhimu hivi kwamba karibu haiwezekani kuchukuliwa na mwingine badala yao. Haki na wajibu wa malezi ni wa kwanza kwa wazazi na hauondoleki.
Naomba nizungumzie hapo kidogo. Tumeona jinsi tunavyosisitiza wajibu wa mzazi.
Wajibu hauwezi kunyakua.
Huwezi kunyang'anywa na mtu mwingine yeyote.
Hauwezi. So usitelekeze mtoto.
Usitelekeze mtoto. Unaweza ukasema mimi namzaa, namwacha nyumbani, namwachia bibi, au nimepata ujauzito labda unasema sikutaka kupata huyu mtoto, nitalea mwenyewe, usumbui mama peke yangu.
Au nitalea mwenyewe, mimi unisumbui, na uwezo wa kulea peke yangu mtoto.
Unaona wazazi, unaona sasa tukijikita katika kuwalea watoto hawa katika njia ambayo inampendeza Mungu, kwa sababu tumepewa cheo hiki, tumepewa madaraka na Mungu mwenyewe, tusikwepe wajibu huu, ni wajibu wa kwetu kama wazazi.
Wazazi, baba na mama.
Endelea.
Niendelee hapa 222 22. Wazazi lazima wawaangalie watoto wao kama watoto wa Mungu na wawaheshimu kama wanadamu. Wanawafunza watoto wao kushika sheria. Hapa amesema inaishia hapo, kushika sheria ya Mungu na kujionyesha wenyewe watii kwa mapenzi ya Baba wa mbinguni.
Amina. Hapo sasa tunaona, tunaambiwa wazazi wawaheshimu watoto. Darozi, hujawahi kusikia mama anamwita we mbwa njoo?
Afu mtoto akisema nimekuja mama mbwa. Nani mama mbwa?
Unaanza kumcha
Utaua mtu.
Umeniita mbwa? Mama mbwa nimekuja.
na maana mbwa anamzaa mbwa. Sasa tunapashwa kuwaheshimu watoto wetu. Tunafika hatua tunawavunja moyo watoto. Inafika hatua mtoto yule anashindwa kukuheshimu mzazi, afu unakuja unasema kwamba mtoto huyu mimi amenishinda. Kumbe chanzo ni wewe mwenyewe, hukumpitisha katika maadili ambayo yanastahili. Amesikia maneno magumu kutoka kwa wewe mzazi, amesikia vitu au ameona vitu vigumu kutoka kwa wewe mzazi. Na ndio maana tunasema mtoto unavyomlea ndivyo anavyokuwa. Yale anayoyaona kutoka kwako wewe mzazi, akiona familia inasali, familia inapenda kanisa, mtoto huyu atakuwa atapenda kanisa.
Ndio.
Mtoto huyu atakuwa hata anapoenda kuanzisha familia yake, anajua lazima nisali. Nimekuwa katika mazingira ya sala, napashwa kuendelea kusali na familia yangu. Kwa hiyo tuwaheshimu watoto, tuwalee watoto katika misingi ambayo inastahili, ili tuweze, yani wao pia waje watulee sisi. Na watoto ni mali ya familia, mali ya kanisa, mali ya taifa, na ni mali ya ulimwengu. Watoto pia ni wainjilishaji. Yale anayojifunza kwako wewe ndio anaenda kufundisha hata akiwa kwenye jamii, ndio anaenda kufundisha hata akiwa ndani ya kanisa. Na huyu mwinjilishaji ndio yani huyu mtoto mpaka kwenye ulimwengu ana uwezo wa kuinjilisha. Ana uwezo wa kufikisha ule ujumbe ambao ni ujumbe ambao ni sahihi, ambao ulimfundisha. Lakini ukimfundisha, ukimpa ujumbe ambao sio, ataupeleka hivyo hivyo. Kama wewe nyumbani, siku moja mwalimu mmoja aliniambia baba na mama yani familia fulani walikuwa wanagombana. Alivyotoka pale mtoto asubuhi, mtoto wa darasa la pili, alifika shuleni, alipofika shuleni akaanza kusimulia yale yote yaliyotokea nyumbani kwa wazazi wake. Lakini nini kilitokea? Ugomvi tu, yani wa kawaida. Mama anaomba hela ya kusukia kwa baba, baba anasema kwa sasa sina hela, ngoja nikatafute kesho, nikipata nitakupa.
Takupatia.
Lakini kauli zilizotoka kwa mama ni ngumu, nashindwa hata kuzitamka. Ni ngumu mno.
Niliolewa na wewe wa nini? Cheki ulivyo. Kwanza ningejua ningeolewa na fulani. Mwanaume gani huna hela suruali tu. Cheki sura kama jini.
Sio hayo tu.
Najuta kuolewa na wewe.
Na watoto sio, yani mtoto alitamka neno zito ambalo alitamkiwa baba yake, kiasi kwamba yani ukilisikia yani
Maneno yote.
Unajiuliza.
unajiuliza mara mbili mara tatu. Alivyoulizwa alisema nilimsikia mama anamwambia baba. Yani ni neno, yani ni dharau ya hali ya juu. Kumbe tuwafundishe watoto wetu, hata kama tunagombana wazazi, tuangalie tupo katika mazingira yepi. Tukiwa na watoto sebleni, tuonyeshe sura za tabasamu. Tukiingia chumbani ambako hawatuoni, hawatusikii, ndiko tukamalizane kule. Kama kuombana tuombane msamaha,
Na tuelezane kwa upendo. Kugombana unajua sio issue tena.
Sio vizuri.
Yaani unajua kugombana ni mmezoea makelele.
tuombane msamaha.
Lakini mkipendana mnaelezana, Daselina mke wangu umefanya 1 2 3.
Mnaelezana
Na wewe ukiwa hutaki ugomvi, mume wangu nisamee Aishe. Naomba unisamee baba, baba nisamee mimi mke wako. Unajua ulinipenda ukanitolea mahari, mume wangu nisamee mimi, ulinitolea mahari, ukuona wanawake wengine uniona mimi, baba nisamee nimekosa.
ndio.
Unajua mwisho wa siku anakusamee.
Anakusamehe.
Atakusamehe.
Lakini ukianza kusema utanifanya nini? Nipige kama wewe mwanaume niguse.
Kwani sio mwanaume
Anashikwa hasira, unajua.
Haya basi, hebu tutazame ujumbe ambao tumeupata. Kama nilivyosema, unaweza ukatuandikia ujumbe wako mfupi au ukatupigia simu kabisa. Huyu anasema, je, kutumia uzazi wa mpango ni dhambi? Nahitaji kujua mimi Sara Madumila
Sawa,
au Sara wa Dumila au Madumila, sijaelewa. Karibuni mweze kutusaidia, huyu mtu anauliza swali hilo.
labda nianze kwa ufupi.
Ndio.
Tuwe na vitu viwili katika kulijibu. Kuna maisha ya kiroho na maisha ya kiulimwengu. Ulimwengu yake na taratibu zake, na ulimwengu unaruhusu vitu vingi sana. Kwa hiyo tusilijibu kwa huko, tukilijibu katika misingi ya imani. Huu mwili sipaswi kupachika chochote kile, kwa sababu nitakapoweka kitu ambacho kitaenda kutengeneza labda kitu kwenye tumbo la uzazi, mimba kule ikatungwa, ikija hapa ikashindwa kukaa, nimeua tayari, nimevunja amri ya sita. Nitakapotumia sijui vitu gani vikaenda kuua mayai yasiweze kuzalisha mtoto, tayari nimeingia, nimetenda amri dhidi ya amri ya sita, nimetenda dhambi. Kuna kutenda dhambi dhidi ya amri fulani, yaani ninazuia uumbaji. Kwa unaweza ukaua moja kwa moja au ukatenda dhambi ya kuzuia uumbaji, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajatutuma tuende tukayafanye hayo, ameshirikisha tu kazi ya uumbaji katika hilo tendo. Sasa sisi tunapolileta kama starehe, furaha, biashara, hayo ni ya ulimwengu. Sasa kama ulimwengu utasema basi tumieni kama roboti, jidhibitini, fanyeni hivi, ni ulimwengu. Lakini Mwenyezi hajatutuma hayo, wala Mama Kanisa Mtakatifu hajatutuma hayo. Karibu Adolfine.
Sipo mbali na dada Rozi. Ya ulimwengu tunaacha kwenye ulimwengu na hatuna uwezo wa kuyazuia sisi kama binadamu. Ndio maana tunasema imani na maadili. Sisi tupo kwenye maadili zaidi katika swala zima la imani. Kwa nini swala zima la imani? Mungu alitutuma tuje tuzaane, tuongezeke, na alituumba kama tulivyo, akatupangia. Yaani miili yetu tayari tushawekewa mfumo wa uzazi. Yaani kila mmoja ana uwezo wa kupangilia uzazi wake yeye mwenyewe, wapi apumzike, wapi apate mtoto, wapi afanye starehe, wapi afanye kwa ajili ya kupata mtoto. Lakini wengi tumejikita kwenye starehe pasipo kukumbuka masuala ya imani na maadili ambayo sisi tunapashwa kuyaishi kama Wakristo, hata kama ni Waislamu. Sidhani kama Mungu au kama madhehebu mengine, sidhani kama Mungu wao wanatumia kitabu kingine cha tofauti. Sidhani, lakini wote yani tumuheshimu Mungu na maagizo yake tunapaswa kuyashika.
Wanatumia kumheshimu Mungu na maagizo yake.
Amina. Huyo anasema mimi ndugu mpendwa, imeandikwa mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Hivyo kama wewe waweza kuufanyia mwili wako hivyo, basi na ndugu yako umtendee hivyo hivyo.
Sawa, tunamshukuru, ni kweli kabisa.
Haya, mwingine anasema je, kutumia mipira kama ya uzazi wa mpango si ni sahihi? By Maria yuko Mbeya.
Hakuna usahihi wowote wa kufanya kitu ambacho Mungu hajasema. Na katika kitabu cha Mwanzo nafikiri sura ya 38 habari ya aliye kata mpaka imekuja hiyo onanism kumunani nje, kumwagilia mboga nje.
Ona.
Kwa hiyo haipasi kumwaga maji ya mboga nje. Kwa hiyo vitu vingi ni dunia tu inaleta taratibu zake, lakini haipaswi. Kwa kuwa haipaswi, hatupaswi kufanya kinyume na maagizo ya Mungu. Tunaongelea imani na kusimamia imani thabiti.
Aha, wakati huo tukiwa tunaangalia muda ukiwa unasogea kweli kweli, labda tuulize tu watu wengine ambao wanatutazama wangependa kupata pengine haya maswali kwa ukaribu. Mwingine anasema kweli umesema hicho kitabu cha Mwanzo na nini na nini mpaka huyo mtu akafa, si ndio? Je, afanyeje? Na kwa ninyi ambao nimeona hapa nani huko UFATA,
Ndio.
Ufata.
mnapatikana wapi na mnafanya nini? Kwa dakika mbili tu.
Asante dada Selina. Kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi ni mwalimu wa uimarishaji wa familia Jimbo Kuu la Dar es Salaam. UFATA au uimarishaji wa familia tunapatikana Tanzania nzima, ambapo makao makuu yake yapo Ndanda.
Mtwara,
Yapo Ndanda, jimbo la Mtwara. Kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana parokia ya Roho Mtakatifu, Familia Takatifu Mburahati.
Familia Takatifu,
Kwa pale tuna kliniki siku ya Jumatatu na Alhamisi. Mambo yote yanayohusiana na uzazi, mambo yote yanayohusiana sijui wapi unahitaji kupumzika, mambo ya malezi ya watoto, namna ya kulea watoto wa kiume na wa kike ili waweze kujitambua vizuri, changamoto mbalimbali za uzazi, changamoto za familia. Mnakaribishwa Mburahati muda wowote siku ya Jumatatu na Alhamisi. Lakini pia tuna jambo letu siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 pale parokia ya Msimbazi. Tutakuwa pale siku hiyo, tutakuwa na kongamano la UFATA Dar es Salaam, UFATA jimbo. Kwa hiyo mnakaribishwa sana wote, mje mpate elimu. Ratiba yetu itaanza saa 4 asubuhi, tutaanza na misa takatifu na baada ya hapo tutaenda ukumbini ambako tutapata elimu zaidi juu ya swala zima la malezi au la imani na maadili UFATA.
Haya, huyu hayuko mbali kasema, jamani, mpira dhambi, dawa za uzazi dhambi, basi hata kumwagilia bustani nje dhambi. Je, tumwagilie wapi sasa kama kila kitu ni dhambi? Na mwisho anasema, je, kuweza kutoroka kucontrol uzazi tufanyeje? Dada hapa ametutajia namba za simu, labda uhitaji tena namba ya simu kama ni ya kwako, ili waweze kuwasiliana na nyinyi vizuri kwa rahisi.
au tunaweza tukampa namba ya mwenyekiti wa taifa UFATA, Mzee Didas.
Namba ya mwenyekiti.
Na tumpe namba ya mratibu, kaimu mratibu wa UFATA jimbo kuu
Sawa.
Huyu inatoka jimbo gani?
la Dar es Salaam.
Huyu hajasema jimbo gani, angekuwa amesema yuko wapi tungeweza kumtafuta sehemu.
Yaani kwa sababu ya Tanzania nzima tumpe tu ya Didas, ya mzee Didas eti, kwa sababu ni television iko Tanzania,
Sawa
Tanzania nzima.
ili kwa sababu yeye ndo anaratibu Tanzania nzima kwa sasa.
sawa, vema.
Okay.
Muulize na atakutana na majibu mazuri na maelekezo mazuri. Namba
Namba ya simu ya Mwalimu Didas Adolf Kapinda ni 0786
0786 54 35 12.
54 35 12. Ndiyo.
Haya, hiyo ndio namba ambayo unaweza ukauliza ukapata ufafanuzi mzuri na ukasaidiwa namna gani sasa ya kuweza kutoka hapo ulipo, maana kila kitu unaona kama nikikanyaga hapa nikisimama ni dhambi.
amenichekesha.
Je, kipi ambacho kinaweza kuwa sahihi kwako? Basi tupate nafasi ya kusema neno moja moja kwa dakika 00, dakika moja moja, muda wetu umetutupa mkono.
Amina. Kwa niaba ya mkurugenzi utume wa walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Padre Vitalis James Kasembo, anatukaribisha walei wote katika misa ya shukrani mavuno jimbo ambayo itafanyika Jumamosi ya tarehe 23 mwezi huu wa 11. Misa takatifu itaanza saa 3 kamili katika viwanja hapa kanisa la Kristo Mfalme Tabata. Tujitahidi tunapomshukuru Mungu, si zile hela tunazoleta ile michango, nafsi zetu. Tunamshukuru Mungu kwa baraka na neema anazotujalia, maisha yetu ya familia na ndoa, kazi zetu, changamoto tunazopitia ambazo ametusaidia katika wepesi na kila kitu. Kwa hiyo tumshukuru. Lakini katika kushukuru, kesho ni Alhamisi, wengi wanaungamisha, tuungame ili tuje kushukuru katika hali ya usafi na Mungu atukuzwe na sisi tutakatifuzwe na kubarikiwa zaidi.
Amina.
Nami ninamshukuru Baba Mkurugenzi wa Halmashauri Walei Jimbo la Dar es Salaam, Father Vitalis Kasembo. Kwa niaba yake niwaalike siku ya UFATA Day tarehe 1 mwezi wa 12 pale Msimbazi, parokia Msimbazi Center. Wote mnakaribishwa sana, mje mpate maarifa juu ya kusimamia uzazi, maana wengi naona wana kidogo wana wasiwasi. Sasa tunasimamiaje uzazi kwa Njia ya asili, lakini njia ya asili tuna uwezo wa kusimamia uzazi wetu wenyewe.
Ndio.
Na ni njia ambayo imethibitishwa kimataifa, ni salama zaidi kwa afya ya kwako na afya ya mtoto pamoja na familia nzima. Wote mnakuwa na furaha, hasa tukitambua vipindi vya mwandamo.
Kwa kutambua vipindi vya miandamo, mama anaweza kusimamia uzazi wake mwenyewe.
Vipindi vya mwandamo anaweza kusimamia uzazi wake mwenyewe.
Mimi nimeweza kusimamia uzazi wangu na dada Selina, afu dada Selina mwanaufuata afu nakaa kimya.
Nami pia nimeweza kusimamia uzazi wangu.
Yaani kwa kweli hapo siongezi neno, niseme tu muda wetu umetutupa mkono. Sipendi kuongeza neno katika hilo. Bila shaka umeweza kuwasikia wataalamu wetu hapa ndani ya studio ambayo wametujuza, wametupa mambo mengi mazuri kwa kweli. Mada inasema tuitunze miili yetu na tutunze miili ya wenzetu. Hii ndio mada ambayo tulikuwa tukizungumza siku ya leo. Basi hatuna la ziada, nikukaribishe dada Rozi tuweze kukamilisha kipindi chetu kwa sala.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Na siku zote na milele.
Amina.
Uzidi kuwa nasi e Mungu Mwenyezi, kutuongoza, kutulinda na kutufundisha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Basi hadi hapo tumefika mwisho. Nilikuwa pamoja na Rose Gerard, katibu kamati ya uinjilishaji walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Asante dada Rose kwa kufika na kutufahamisha hayo mazuri.
Amina.
Lakini pia tulikuwa na dada Adolfina Luambano, huyu ni mwalimu wa utume wa uinjilishaji wa familia UFATA. Karibu sana tena kwa siku nyingine dada Adolfina. Mimi ni Selina Joseph Matuja, tumsifu Yesu Kristo.
Asante.
Milele amina.
Milele amina.